Tumepata taarifa na tunaipokea kwa masikitiko ni kwamba baadhi ya mitandao ya Afrika Kusini ukiwemo mtandao wa Times Live on IOL imeripoti kuwa rapa maarufu nchini humo Kiernan Jarryd Forbes maarufu kama AKA amefariki kwa kupigwa risasi akiwa jijini Durban alikokuwa amekwenda kikazi. Japokuwa taarifa hizi bado hazijathibitishwa rasmi na mamlaka za Durban, watu maarufu mbalimbali wa South Africa akiwemo DJ Black Coffee, mtangazaji wa TPO Touch na rapa Too Freshless, bila kutoa maelezo ya ziada wameonyesha kuwa katika majonzi kupitia kurasa zao za Twitter usiku huu. Night Club ya Yugo ya Durban ambayo AKA ilitarajiwa kuwepo usiku huu kufanya onyesho na kusherehekea siku yake ya kuzaliwa imetoa taarifa ya dharura saa 2 zilizopita na kusema tukio hilo limefutwa. Rapa AKA amewahi kufanya kazi na wasanii wa Tanzania ambao ni Diamond Platnumz kwenye wimbo wake wa Make Me Sing ulioachiwa mwaka 2016 na Don't Brother aliyofanya na Joh Makini ulioachiwa Novemba 2015. Kwa taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kutufikia hivi sasa, subscribe, lakini pia usisahau kulike na comment ili kuhakikisha kwamba full details zinapotufikia basi tunakuwekea moja kwa moja mezani, tunakutandikia mkeka uweze kuelewa kwamba nini sababu ya kupigwa risasi na amepigwa risasi ilikuwa saa ngapi? Je, ni kweli na hii inakuwaje kuwaje? Lakini pia nakusogezea hivi punde kuhusiana na walichoandika watangazaji wa TBO Touch na Rapper to Refresh bila ambao hajatoa maelezo yoyote. Sasa kule kwenye Twitter wao walikuwa wameposti ni nini ambacho wamekiposti, basi soon na kusogezea. Usikae mbali na Azam Media. Jambo la msingi sana subscribe, lakini pia like na comment kwa kile ambacho unaendelea kukisikia.